Furaha iliyoje kukukaribisha tena hapa katika mfululizo wa kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, mahala ambapo tunapata kushirikishana mambo mengi mema na mazuri. Ninakusalimu, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Pasi na shaka ukisikia kiasiria hicho unafahamu ya kwamba huu ni muda adhimu kabisa wa kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Naam, hujakosea, hakika ni muda wetu, na ndivyo ambavyo ninakukaribisha upate kusafiri nasi kuanzia sasa hadi tamati ya kipindi hiki. Bado tunaendelea kutazama mada mama ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa namna pekee siku hii leo tutakwenda kutazama lugha ya kujisadaka. Ninayekukaribisha muda huu, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sistahili. Kuna bake Padre Dominic Mavula, misionari wa shirika la damu azizi Bwana wetu Yesu Kristo na mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania. Ninasema asante sana kwa kuipenda na kuichagua Radio Maria kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo. Awali yote nimkaribishe Baba apate kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na kisha tujikumbushe tulipoishia katika kipindi kilichopita na tupate mwendelezo kwa siku hii leo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Fredi, habari ya utume?
Salama kabisa, hongera kwa utume.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera pia.
Asante sana, karibu.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutujalia uponyaji. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, tupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona na mikono imara ya kuweza kufanya kazi ya kimisionari ulimwenguni kote. Malaika wa amani tutangulie, ili safari ya maisha hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, msaada wa Wakristu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombe. Amina. Ni kushukuru sana Baba kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala na kutuweka tayari kupata kusikiliza kile ambacho umetuandalia. Na sasa ni kukaribisha moja kwa moja tupate mwendelezo wa kipindi chetu. Karibu.
Asante Fred. Basi jana tulikuwa tunaendelea kuangalia mafumbo ya jumuiya ndogo ndogo tukielekea katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika nchi yetu. Na tulivyoangalia mada yetu ya jumuiya ndogo ndogo jana, tuliangalia jumuiya ndogo ndogo ni kama ishara ya jangwani kwa Mkristo Mkatoliki. Tulirejea maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya ya 6 hadi ya 8 iliyokuwa inaeleza namna ambavyo wana wa Israeli walifunga agano na Mwenyezi Mungu. Hapo tukaangalia mafumbo ya kushirikishwa thamani ya ukombozi wetu, tukaona pia nguvu ya kusikiliza, kusomewa, kusikiliza na kuliishi neno la Mungu, na tukaona pia sababu ya kuweka viapo vyetu kama Wakristo mbele ya Mwenyezi Mungu katika mafumbo ya agano, tukilinganisha ile damu iliyonyunyizwa iliyofunga ile agano na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tuliangalia kwa mapana mafumbo hayo. Ama maisha yetu pia, mimi na wewe ni kama tupo jangwani. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli walikuwa wametengwa na ustaarabu wa ulimwengu, ambapo ilikuwa kiini chake ama kielezo chake ni nchi ya Misri, na walikuwa jangwani. Hapo ndipo wakaona thamani ya utu wao. Kumbe na sisi katika jumuiya ndogo ndogo tunajitenga na ulimwengu, tunaachana na desturi za kawaida za wanadamu wanavyoishi katika siku za weekend, siku za mwisho wa wiki. Tunaachana na desturi ya haya na yale, ya kufanya hiki, ya kufanya kile, kadiri ya watu wanavyoamini ndio ustaarabu wa mwanadamu. Sisi tunakwenda katika makusanyiko ya jumuiya ndogo ndogo, na hapo tukitambua thamani ya Ukristo wetu, tukisikiliza neno la Mungu na tukijitahidi kwa namna ya pekee kuwa waaminifu katika kuishi vile viapo vyetu vya Ukristo. Ndio tulianza kuangalia kwa siku ya jana. Basi leo tunaendelea kuangalia mada yetu ya jumuiya ndogo ndogo. Mada ndogo inasema jumuiya ndogo ndogo, lugha ya kujisadaka. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Lugha ya sadaka ni tafsiri ama inapambwa katika mafumbo yafuatayo. Ama lugha ya sadaka ni tafsiri ya mtiririko wa mambo mengi ambayo mwanadamu anayatenda kwake na kwa mwenzake na kwake na kwa Mwenyezi Mungu. Lugha ya sadaka inapambwa yani na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika jumuiya ndogo ndogo tunapoongea lugha ya kujisadaka, tunamaanisha ni ule uthubutu wetu wa kuchangia kuleta amani. Katika jumuiya ndogo ndogo tunapoongea lugha ya kujisadaka, tunamaanisha ule uthubutu wetu wa kuwa na mioyo ya shukrani kwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambao unatuzunguka ndani ya jumuiya zetu ndogo ndogo, lakini pia mioyo ya shukrani kwa wema mkuu ambao Mungu anatutendea mimi na wewe. Tunapokutana katika jumuiya ni fursa ya pekee ya kuweza kushirikishana hizo shukrani zetu. Lugha ya kujisadaka ambayo ipo ndani ya jumuiya ndogo ndogo ni ile nguvu yetu ya kufanya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima. Lugha ya kujisadaka inayozungumzwa, inayopatikana, inayojaa ndani ya jumuiya ndogo ndogo ni ule uthubutu wetu wa majitoleo ya upatanisho ama uthubutu wa kutenda matendo ya huruma. Mpendwa msikilizaji, hebu tujaribu kuangalia kwa kina kidogo hizi tunu ambazo zinapamba hiyo lugha ya kujisadaka inayopatikana ndani ya jumuiya ndogo ndogo. Ndani ya jumuiya ndogo ndogo kuna mafumbo ya kukaribisha na kukaribishana katika kaya na miji yetu. Fumbo la kukaribisha watu nyumbani ni nadharia ya kukaribisha amani, kwa sababu daima mwanadamu hamkaribishi mtu ambaye yupo naye katika shari, yupo naye katika visasi, yupo naye katika vurugu hii ama ile. Kila mara kwa mara katika desturi ya kawaida, kama si mgeni ambaye tumfahamu, mtu ambaye tunamfahamu, namkaribisha kwetu mtu ambaye tukikaa naye tunakaa kwa amani, sio mtu ambaye anakuja na panga mkononi, daima anatoa matusi, anatoa vitisho. Ni ngumu kumkaribisha. Daima tunafunga mlango au tunafunga mageti yetu ili asiingie, asije akatudhuru. Lakini jumuiya ndogo ndogo inaleta nadharia ya kuwakaribisha watu katika kaya zetu, katika jumuiya zetu. Fumbo hili ni fumbo la kukaribisha amani. Maana yake mimi nina amani na wale wanaokuja, nami pia nawajalia amani hao ambao wanakuja kwangu. Amani ni tunda la undugu. Amani ni tunda ama siri ya kujaliana katika kujuliana. Amani ni kinyume na shari. Amani ni kinyume na visasi. Kumbe mara kwa mara wanajamii wanapozunguka katika mafumbo ya kutembeleana katika jumuiya ndogo ndogo ni kichocheo madhubuti cha kuleta amani katika jamii husika. Kwa hivyo lugha ya amani, lugha ya kusambaza amani, lugha ya kuleta hamu ya kuleta amani baina ya hawa na wale inabebwa katika mikono ya jumuiya ndogo ndogo. Tunasema jumuiya ndogo ndogo ni lugha ya kujisadaka. Si rahisi sana mtu kuwa na amani na watu wote ambao wengine hata wafahamu kwa kina. Ni mashaka kidogo. Nilipata kusikia maeneo fulani fulani, baadhi ya watu hawapendi wana jumuiya ndogo ndogo kufika nyumbani kwao. Hoja ya msingi wanayojenga ni kwamba wakati fulani vibaka pia wanatumia fursa hiyo ili kusoma mazingira, ili kusoma ramani kwa ajili ya uhalifu. Nilipata kusikia hicho kitu sehemu fulani. Kwa hiyo watu wamekuwa wanasita kidogo. Sasa jamii kama hii ni jamii ambayo haitawaliwi na amani ndani mwao. Kwa sababu kama katika mantiki hiyo kwamba mtu badala ya kwenda kusali anakwenda kuwaza maovu, hakika makusanyiko hayo, kusanyiko hilo, uwepo wake pale hauna lugha yoyote ya kujisadaka. Baadaye tutaona nini tunamaanisha kusema lugha ya kujisadaka au fumbo la sadaka. Kwa hivyo mtu wa namna hii ambaye anakwenda katika jumuiya ndogo ndogo katika lengo la kufanya uhalifu, hakika anajichotea laana yake yeye mwenyewe, kwa sababu anafanya kinyume kabisa na matakwa ya jamii ya waamini katika makutaniko. Sababu neno la Mungu linasema makutaniko yoyote yale yenye heri, Mungu anakuwa katikati. Na anapokuwa katikati maana yake analeta baraka. Kwa makusanyiko ambayo yana shari ndani mwake, yani mtu anayekwenda katika jumuiya akiwa na shari ndani mwake ama nia ya shari ndani mwake, hakika anajichumia ama anajichotea ama anajitengenezea laana yake yeye mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, hata wageni wanapofika nyumbani katika namna ya kawaida, desturi yetu ni kuficha sintofahamu zetu. Yaani kama mimi na mwenzangu mathalani tuko hapa ndani, mimi na kaka yangu Fred hapa, kama tumepishana katika namna fulani, anapofika mgeni hapa studio, daima tutampokea kwa bashasha na tabasamu, ili hali pengine tuna tofauti mimi na yeye. Nini maana yake?
Wanajumuiya wanapofika katika mji wako, hata kama nyinyi ndani mule hamna amani ya kutosha, lakini wao wanakuwa sababu ya kuwa na utawala wa amani kwa muda ambao wanakuwa pamoja nanyi. Ndio faida, ndio tunu tunayoichota katika mafumbo haya ya jumuiya ndogo ndogo, katika lugha hiyo ya kujisadaka. Inawezekana mimi nina majeraha, nina maumivu, nimekasirika pengine kwa sababu mwenzangu amenitendea isivyo, lakini uwepo wa wanajumuiya inafifisha ile hali. Na pengine baada ya kuondoka unasema, yani wewe leo isingekuwa wanajumuiya, yani wewe leo isingalikuwa hawa ambao wamefika, ningefanya hiki na hiki na hiki, lakini basi Mungu tu ameepushia mbali. Hiyo tunu hiyo tunaionja ya kujisadaka, yani uwepo wa wale ambao waliacha usingizi wao, waliacha kazi zao, waliacha shughuli zao, kuja katika mji wako kumesababisha kuepusha shari baina yenu. Kwa hii ni nadharia ya pili ya kuleta amani katika mafumbo ya jumuiya ndogo ndogo ambayo inapamba hiyo lugha ya kujisadaka. Mpendwa msikilizaji, jumuiya huchipusha tabasamu zetu mbele ya wenzetu na hivyo kutuongezea pia ari ya amani mioyoni mwetu. Hata kama asubuhi nimeamka mwili umechoka, mwili unauma kutokana na kazi za jana, au wengine kutokana na kuanza weekend ya jana katika namna fulani hivi ya kupita mahali fulani kupata kitu fulani. Kwa hivyo unaamka mwili kidogo si rafiki sana na wewe, lakini unapokutana na watu katika jumuiya hauwezi kubaki umekunjamana uso. Si busara kubaki umenuna. Unaposalimiwa, tumsifu Yesu Kristu iwe milele amina. Kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Vijana mapendo daima kwa matendo. Salamu hizi zinachipusha uso wa tabasamu ndani ya muhusika, ingawaje pengine basi nimesema mwili wake usiku uliopita, jioni iliyopita ulikuwa katika purukushani ambazo ilimfanya pengine kama asingeenda jumuiya angebaki tu amekunjamana, angebaki tu uso hauna shukurani, pengine tungesema hivi. Mpendwa msikilizaji, basi katika mantiki hizi zote tatu ndio tunaona kwamba ndani ya jumuiya kuna hiyo lugha ya kujisadaka ambayo inaleta mafumbo ya amani. Hivyo tunahimizana kupenda kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Tunahimizana kuthamini kushiriki jumuiya ndogo ndogo, sababu ina manufaa makubwa si tu kwa ajili ya makuzi yako na mastahiki yako ya kiroho, lakini pia ina manufaa makubwa hata katika utawala wa amani katika jamii yako na utawala wa amani katika nafsi yako. Tumesema tunu ya pili ama pambo la pili la lugha ya kujisadaka ndani ya jumuiya ndogo ndogo ni mioyo ya shukrani ama moyo wa shukrani. Jumuiya ndogo ndogo inatualika kila mara kushukuru. Kushukuru kwa makutano ambayo tumekutana pale. Na tunamshukuru Mungu leo tumekutana tena, basi tunaanza tena sala zetu, maongozi yetu, taratibu zetu za makutano ya jumuiya ndogo ndogo. Unapokusalimiana na mtu, habari za leo njema, nashukuru tumeamka salama. Kwa hiyo ile tu makutano ya jumuiya ndogo ndogo yananyanyua mioyo yetu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ambayo pengine neno hilo shukrani usingelitamka kama usingalikwenda katika jumuiya ndogo ndogo. Tunashukuru pia ndani ya jumuiya ndogo ndogo kwa ajili ya uhai wetu, ya salama yetu ya roho na salama yetu ya mwili, katika mifumo ya sala na mifumo ya salamu ndani ya jumuiya ndogo ndogo. Tunashukuru ndani ya jumuiya ndogo ndogo kwa ajili ya ustawi wa familia zetu, ama kwa ajili ya hali fulani yaweza kuwa ya heri au ya mahangaiko ndani ya familia zetu. Yote haya tunasema, lakini namshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu ingawaje kuna hiki na hiki, lakini tunamshukuru Mungu. Neno shukurani, fumbo la moyo wa shukrani latamkika vema baina ya Wakristo wa Katoliki wanapokutana. Ndio kwa namna pekee tunakutana katika jumuiya ndogo ndogo. Si rahisi sana wakati fulani katika maadhimisho ya kiibada watu kukutana tena na kuanza kusalimiana. Mara kadhaa maeneo ya mjini mathalani, baada ya misa kwisha, kila mtu anakimbilia kwenye gari lake, anapanda anaondoka. Wengine wanakimbilia kwenye vituo vya daladala, wanapanda wanaondoka. Wengine wanakimbilia kuwawahi waliokuwepo nyumbani ili waje kuingia misa inayofuata. Kwa hiyo inakuwa ni hali ya kukimbia kimbia. Lakini kukimbia kimbia huku mara nyingi hakupo baada au kabla ya makutaniko ya jumuiya ndogo ndogo. Kunakuwa na muda wa kupeana salamu, kunakuwa na muda wa kushirikishana wema wa Mungu, kunakuwa na muda wa kujuliana hali vema na vizuri zaidi, na hivyo tunapata nafasi na fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lugha ya kujisadaka ndani ya jumuiya ndogo ndogo inapambwa pia na malipizi ya dhambi. Malipizi ya dhambi yapo katika namna nyingi. Malipizi ya dhambi yapo ndani ya jumuiya ndogo ndogo katika sala za pamoja. Mathalan, sala ya Rozari Takatifu. Sala ya Rozari Takatifu inaelezwa katika mafumbo hayo ya agizo la mama yetu Bikira Maria kwamba tusali kwa ajili ya kuombea amani, tusali kwa ajili ya wakosefu, tusali kwa ajili ya wadhambi. Kwa kila mara tunaposali sala ya Rozari ndani ya jumuiya ndogo ndogo, tunatekeleza agizo la bibi yetu wa mbinguni la kusali katika nia hiyo. Kila mara tunaposali rozari ya huruma ya Mungu, tunatekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kuwaombea wakosefu na kujiombea sisi pia katika udhaifu wetu. Kila mara tunapotamka sala ya malaika kwa mama yetu Bikira Maria, ile salamu Maria, tunaomba kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu, tunaomba kwa ajili ya msamaha wa ndugu zetu. Kila mara tunaposali sala ya Bwana, sala ya Baba yetu katika jumuiya ndogo ndogo, tunafanya majitoleo hayo hayo. Kwa hiyo mtiririko mzima wa sala ambao upo katika mafumbo ya kusali katika jumuiya ndogo ndogo unatuingiza mimi na wewe kutimiza mpango wa Mkristo Mkatoliki, maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kusali na kuwaombea wakosefu na kusali na kujiombea sisi wenyewe. Ndio maana tunasema katika hiyo lugha ya kujisadaka tunatoa sadaka mimi na wewe ya kusali kwa ajili ya malipizi ya dhambi za wengine. Ndani ya jumuiya ndogo ndogo tunaalikwa pia wakati fulani kufanya majitoleo ya upatanisho, yaani kufanya majitoleo fulani fulani katika mantiki ya kuwasaidia wale wengine ambao wapo katika itirafu. Hii inaweza ikawa katika mantiki ya kiroho au inaweza ikawa katika mantiki ya maisha ya kijamii. Majitoleo ya upatanisho katika mantiki ya kiroho ndio yapo katika kupokea pengine maagizo ya mama kanisa kwamba juma hili tusali kwa ajili ya, juma hili tusali kwa ajili ya amani mathalan ya wenzetu ambapo katika nchi za vita, ama tusali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu, ama tusali kwa ajili ya kuombea pengine janga fulani limeibuka katika nchi fulani, mafuriko, sijui kumeibuka na nini, janga la moto na majanga mengine mengine. Tunaposali katika mantiki hiyo tunafanya majitoleo ya upatanisho wakati fulani. Ndiyo namna ya kushirikisha lugha ya kujisadaka. Lugha ya kujisadaka inayoshirikishwa ndani ya jumuiya ndogo ndogo katika mafumbo ya malipizi ya dhambi ipo pia katika michango ya uinjilishaji. Kila mara tunapotoa michango kwa ajili ya uinjilishaji ama michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa katika lugha pana, tunafanya malipizi ya dhambi pia. Tunafanya malipizi ya dhambi kwa sababu majitoleo yetu si kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya wengine pia waweze kufikiwa na habari njema, ama kuimarisha mfumo wa uinjilishaji wa kanisa mahalia ama kanisa katika upana wake la kidunia kwa namna moja ama nyingine. Kwa kila mara tunapotoa michango ya uinjilishaji, michango labda ya PMS, tunapofanya michango labda pengine kwa ajili ya uinjilishaji mathalani kupitia kwa Radio Maria, kupitia kwa TV Tumaini na vyombo vingine vya habari ambavyo tunaalikwa kufanya kujitolea sadaka yetu kwa ajili ya michango. Tunapofanya katika mfumo wa jumuiya ndogo ndogo, tunashiriki katika na mantiki hiyo hiyo ya malipizi ya dhambi. Namna nyingine ya kushiriki malipizi ya dhambi katika lugha ya kujisadaka inayopatikana ndani ya jumuiya ndogo ndogo ni kila mara tunapotoa sadaka katika ibada tunazofanya katika jumuiya, ama sadaka kadiri ya utaratibu wetu katika jumuiya. Ile sadaka unayoitoa hakika malengo yake na tija yake ni ustawi wa kanisa, yaani kuwatakia matashi mema watu wengine katika mafumbo ya imani na makuzi yao ya kiroho. Ni sadaka yangu mimi naitoa kwa dhati kwa ajili hiyo, kwa manufaa ya wale ambao wana mahitaji pengine, ama manufaa ya wale ambao mama kanisa mahali anatuelekeza kufanya hivyo, au kwa manufaa ya kustawisha jumuiya yetu. Kama tunakaa katika vipande vya mawe kwa muda wa miaka mitatu, tumedunduza sadaka zetu za 500 500, tumepata fedha, tumeenda kununua, au tumeenda kuchonga mathalani mabenchi ya mabanzi ya mbao. Kama tumekaa katika mabanzi ya mbao kwa muda mrefu, tumejidunduza fedha zetu, tumepata fedha kwenda kununua viti vya plastiki. Namna hii yote inawapa faraja wale ambao wanakuja kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Kwa mantiki hiyo ni njia ya malipizi ya dhambi. Ndio hiyo lugha ya kujisadaka ambayo inapatikana katika mafumbo ya jumuiya ndogo ndogo.
Mpendwa msikilizaji, katika jumuiya ndogo ndogo pia kuna majitoleo ya muda, tuna majitoleo ya mawazo, kuna majitoleo ya vipaji, kuna majitoleo ya utaalamu wetu, yani taaluma zetu tunatoa hapa, tungefanya hivi, tufanye hivi, tusaidie hivi, tumsaidie paroko hapa, tusaidie jumuiya yetu hapa, tusaidie kigango hapa, kwa utaalamu wako na weledi wako. Haya yote ni majitoleo ambayo unayafanya, na mara kadhaa unayafanya pasipo kutegemea malipo yoyote. Kwa mantiki hiyo, unashiriki katika malipizi ya dhambi zako na dhambi za ulimwengu mzima. Katika mafumbo haya ya jumuiya ndogo ndogo tunashirikishwa majitoleo kwa wahitaji, ndio kwenda kufanya matendo ya huruma huku au kufanya matendo ya huruma kule. Kuna wahitaji wengi ambao wana mahitaji mbalimbali katika jamii zetu zinazotuzunguka. Yapo makundi yale maalumu ambao wana mahitaji. Wengine yupo mtu ndani ya jumuiya yetu au kaya ndani ya jumuiya yetu ambayo ni wahitaji, ama wapo watu fulani fulani ambao ni wahitaji, pengine wanakaa jirani na sisi. Namna yote mnapofanya katika jumuiya ndogo ndogo ya kufanya majitoleo kwa ajili ya matendo ya huruma, majitoleo kwa ajili ya wahitaji, inaleta tija ya kushirikishwa hiyo lugha ya kujisadaka katika fumbo la malipizi ya dhambi. Mpendwa msikilizaji, nalipata kupita katika nyumba fulani ya watawa. Wao wana desturi ya kila Ijumaa, nafikiri kila Ijumaa, kwenda kuwatembelea ndugu zetu ambao umri umekwenda ama ni wagonjwa ambao wametelekezwa ama hawana mtu wa karibu. Basi watawa hawa wanakwenda pale siku hiyo, wanafanya usafi wa mazingira, wanafanya usafi wa mavazi, na wanafanya usafi wa nyumba, wanamwogesha yule muhitaji na wanampelekea chakula. Na kwa hivyo uwepo wao pale unachipusha tabasamu jipya kabisa kwa yule mtu ambaye pengine muda mwingi amekuwa tu labda kuletewa sahani ya chakula, labda tu kuletewa kipande cha sabuni, lakini yeye mwenyewe hana uwezo wa kufanya hizo shughuli zote za kujihudumia yeye mwenyewe. Kwangu watawa hawa wananigusa kwa namna pekee pia katika mfumo huu wa jumuiya ndogo ndogo. Ile ni jumuiya ya kitawa, lakini sisi ni jumuiya ndogo ndogo pia tunazozieleza hapa. Basi na shaka katika mahali mnapoishi pengine kuna watu wa namna kama hii. Ninaelewa zipo jumuiya kadhaa ambazo zinafanya pia namna kama hiyo ya huduma, lakini hamasa yetu katika jubilei ya miaka 50 ni kufungua macho yetu. Mathalan katika mazingira ya mijini, sisi ambao tunakaa katika mazingira bora tumewahi kufikiria wale ambao wanakaa katika mazingira duni? Si katika kutenda makubwa kwenye kuwajengea makazi au namna fulani, hapana. Kwenda tu kujaribu kuita vijana pengine au sisi wenyewe kwenda kufyeka majani katika ile makazi yale duni, kwenda kufanya usafi katika makazi yale duni, kununua dawa za kuua wadudu na kadhalika, na kutoa. Isiishie tu kutoa mchele, kutoa mafuta, kutoa unga wakati wa Noeli ama wakati wa Pasaka. Hapana, tunapaswa kufanya malipizi kwa namna bora zaidi katika majitoleo yetu kwa wahitaji hawa. Majitoleo ya kuwapa zawadi na kuwakirimu ni majitoleo yenye tija, hatupaswi kuyabeza kwa namna yoyote. Lakini pia majitoleo ya kupeleka mioyo yetu igusane na mioyo yao ili waweze kutabasamu. Majitoleo yenye tija zaidi. Mara kadhaa tunaonyesha katika mitandao ya kijamii watu ambao hawana makazi katika nchi zilizoendelea sana, mathalan ni Amerika, wanavyochukuliwa na watu wenye moyo huo wa kujisadaka, wanawapeleka saluni, wananyolewa nywele zao zile chafu, wanasafishwa vizuri, wanapelekwa katika maduka, wananunuliwa mavazi mazuri. Unaona yule mtu alikuwa katika hali ya huzuni sana mwanzoni, kabla ya kile kipande cha katika kicho kipande cha kama cha filamu au cha namna fulani kinachoelezwa. Katika mantiki ile mwanzoni anaonekana ni mwenye huzuni sana, lakini baadaye anaonekana ni mtu mwenye kutabasamu, ana furaha, ana tumaini jipya ndani mwake. Ndio msukumo huu wa lugha ya kujisadaka katika mafumbo ya malipizi ya dhambi kwenye kipengele cha majitoleo kwa wahitaji. Tujisikie fahari na sisi kuchipusha tabasamu kwa wahitaji fulani fulani katika mantiki ambayo italeta tija leo na kesho na kesho kutwa katika ustawi wa maisha yao. Kutenga muda kwa ajili ya wahitaji, sio tu kuwapelekea zawadi na majitoleo wakati wa sikukuu na sherehe. Hapana, kutenga muda kwa ajili ya wahitaji ili wajione nao wapo katika sehemu ya jamii ya wanadamu. Fredi, tupate mapumziko mafupi kabla tujaendelea na sehemu nyingine ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo, Jumuiya Ndogo Ndogo, Lugha ya kujisadaka.
Kazi yako Bwana inaendelea, tulipozishusha nyavu zetu tumepata samaki. Jumuiya zetu zimepamba moto, wanaume, vijana, watoto, kwa sasa si haba. Tunakushukuru kwa hatua hii, tumeona mengi mema yako, e Mungu wa majeshi. Tunakushukuru kwa upendo wako, baraka ulizotujalia, twasema asante. Tunaomba Bwana ubariki, bariki, bariki jumuiya zetu, ubariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako. Ubariki, bariki, bariki jumuiya zetu, ubariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako. Kuna watu wamejitoa kwa ajili yako, sifa na utukufu upewe Mungu. Tunawaombea baraka. Ubariki, bariki, bariki jumuiya zetu, ubariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako. Ubariki, bariki, bariki jumuiya zetu, ubariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako. Tunajikabidhi kwako Mungu wa upendo, sote ni mali yako na waja wako, tunajiombea baraka. Ubariki, bariki, bariki jumuiya zetu, ubariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako.
Bariki, bariki jumuiya zetu, bariki, bariki, bariki familia zetu, bariki, bariki mapadre wetu, bariki, bariki viongozi wetu, bariki watu wote, utujalie nguvu tufanye kazi yako. Hima hima twende kwenye jumuiya zetu, tupeleke neno la Mungu na kwa wenzetu, vijana, wazee, vikongwe na walemavu, tukazishushe nyavu tena kwa waganga, tukazishushe nyavu tena kwa wapagani, tukazishushe.
Aya, tukazishushe nyavu tena sisi wote katika mafumbo ya jumuiya zetu, ili tuachane na desturi ambazo zinakinzana na matakwa yetu mbele ya Mwenyezi Mungu na wenzetu. Tunashukuru hao watu watutafakarisha kwa huu wimbo wa jumuiya ndogo ndogo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Kipindi hewani ni Katekisimu Katoliki Shirikishi. Mada yetu ni jumuiya ndogo ndogo. Mada ndogo ni jumuiya ndogo ndogo, lugha ya kujisadaka. Mpendwa msikilizaji, kadiri nilivyoeleza hapo mwanzo, nasema tena tukumbuke kutoa sadaka au kutoa kafara si tu kutoa vitu kwa watu au kuchinja mathalani wanyama fulani fulani. La, hii ni sehemu ndogo tu ya fumbo la sadaka. Sadaka kwa kadiri ya tafsiri yake ya lugha yake ya asili ni kufanya jambo kuwa takatifu, kufanya jambo liwe katika hali ya utakatifu. Ndiyo kutoa sadaka, ndiyo kujisadaka, ndiyo fumbo la sadaka, yaani kutoa katika hali ya uduni na kupeleka katika hali ya utakatifu. Kumbe lugha ya kujisadaka ni lugha ambayo inazungumzwa ndani ya jumuiya ama inaleta mawasiliano ndani ya jumuiya yenye lengo la kuwasaidia wengine ama wale wanajumuiya kuweza kujitakatifuza, ama katika mantiki nimesema kusaidia wengine waweze kutakatifuzwa. Kumbe yote ambayo tumeeleza leo yanayofanyika ndani ya jumuiya, lengo lake ni kutusaidia katika kujitakatifuza ama kutakatifuza wengine. Ndani ya jumuiya Mungu yu pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi katika lengo hilo hilo la kututakatifuza. Lakini ili kutakatifuza huku kuweze kufanyika, kunahitajika nguvu ya upatanisho. Ni sharti tusichukuliane katika visasi, katika visa, ama tusibebane katika visasi ama katika visa. Mtiririko wa mantiki ya maelezo haya tunaupata vizuri kabisa katika maandiko matakatifu. Yaani hiyo baraka ya Mungu katikati yetu inavyopambwa ama inavyobebwa katika mantiki ya kuachiliana. Tunaposoma kadiri ya mwinjili Mathayo ile sura ya 18, tunapoanza katika ile aya ya 10, tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatualika kuto kumdharau mtu yoyote. Tasoma vipengele kwa vipengele sehemu ya sura ya 18 kadiri ya mwinjili Mathayo. Sura ya 10 nasema, angalie aya kuanzia aya ya 10 nasema hiyo sura ya 18, angalieni msimdharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuiokoa kilichopotea. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea, je, hawaachi wale 99 akaenda milimani kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 waliopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tunaanza kuona hatua ya kwanza ni kuthamini maisha ya kila mmoja katika mafumbo ya jumuiya ndogo ndogo. Inaanza kwa lugha ya picha kwa wale walio wadogo, kwa sababu malaika wa mbinguni kila mara hutazama uso wao. Malaika wao wanaangalia katika mafumbo ya upekee kabisa. Na katika mantiki hii pia wale ambao wapo dhaifu katika jumuiya hakika wana jicho la pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tunajua katika jumuiya ndogo ndogo lugha ya kujisadaka kwanza ianze kuwaangalia wale ambao wanaonekana kwamba ni wadogo, wale ambao wanapotea, wale ambao ni wadhambi. Tukifaulu kumrudisha mmoja aliyepotea, tunaleta furaha kwa malaika wa mbinguni na watakatifu. Lugha ya kujisadaka inaanza katika mantiki hiyo. Hatua ya pili kadiri ya mwinjili Mathayo ile sura ya 18, tunaanza kusoma kuanzia aya ya 15. Inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza hao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yeyote mtakaoyafunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni, na yote mtakaoyafungua duniani atakuwa amefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji, sehemu hii ya hatua ya pili, baada ya kuangalia kila mtu kwa thamani yake katika jumuiya ndogo ndogo, inatualika tuachiliane katika visasi. Inatualika tufanye bidii ya mapatano. Hii ndiyo lugha ya kujisadaka, ili tumsaidie yule ambaye amepotea awe mtakatifu, yule ambaye ana visasi awe mtakatifu, yule ambaye ana chuki au tafute utakatifu ndani mwake. Ndio tumesema lugha ya kujisadaka ni lugha ya kujitakatifuza sisi na kuwatakatifuza wengine. Fursa pekee ya kufanya haya ipo ndani ya jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu kama kuna feli katika lile la kwanza, tunashindwa katika lile la kwanza la kuthamini maisha ya kila mtu. Kama tunashindwa katika la pili la kujaribu kuleta upatanisho baina yetu, hakika la tatu ambalo tunaweza kusoma sasa hivi litakuwa ni gumu. La tatu ama hatua ya tatu ni kusali pamoja. Naanza kusoma aya ya 19. Nasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutanika duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji, kumbe unaona makutaniko yetu wawili au watatu, makutaniko yetu ndani ya jumuiya yanaanza kwanza kwa kuwathamini wengine, pili kwa kutafuta mapatano baina yetu. Ndipo tunapokutanika Mungu anakuwa katikati yetu. Ndipo hapo tutakapoomba tunajaliwa heri na baraka. Ndipo hapo tutakapokutanika tutahisi uwepo wa Mungu ndani mwetu. Basi naomba nisome kipengele cha mwisho katika lugha hii ya kujisadaka kadiri ya mwongozo wa maandiko matakatifu kwenye fumbo la kujitakatifuza na kutakatifuza wengine. Naanza kusoma aya ya 21. Inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji, sehemu hii ya maandiko matakatifu kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 18 kuanzia aya ya 10 hadi aya ya 22 inatupitisha hatua kwa hatua namna gani makutano yetu katika jumuiya ndogo ndogo yanatusaidia kuwa katika mawasiliano ya kujisadaka. Mawasiliano ambayo itanisaidia mimi kupata utakatifu na kumsaidia mwenzangu kupata utakatifu. Kila ninachotenda, ninachochangia, ninachowaza katika jumuiya ndogo ndogo, lengo lake ni kutusaidia kupata utakatifu na kuwasaidia wengine pia kupata utakatifu. Hiyo ndiyo lugha ya kujisadaka, tunu na faida ipatikanayo ndani ya jumuiya ndogo ndogo. Fredi, sasa tuwaalike wenzetu walishiriki nasi kipindi hiki waweze kuchangia maoni, mawazo, maswali na namna ambavyo wamechota mang'amuzi yoyote kwa kipindi chetu cha siku ya leo.
Ni kushukuru sana Baba kwa namna ambavyo umeendelea kutushirikisha juu ya mada yetu hii ya jumuiya ndogo ndogo, na kwa namna pekee leo kitupitisha juu ya lugha ya kujisadaka. Na mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya Faraja, ninakualika wasaa huu upate kutushirikisha kwa namna ambavyo umesikiliza kipindi hiki kwa siku hii leo. Unaweza kunipigia simu hapa kwa nambari 0622 9934 53 au 0742 7003 00, na unaweza kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda nambari 073406 9967. Hiyo ni nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi. Maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook nitayatazama pia, unaweza kuandika hapo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Instagram @Radio Maria Tanzania, kote huko kuna chapisho la kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Muda huu ni wa kwako kupata kutushirikisha kwa namna ambavyo umefuatilia kipindi kwa siku hii leo. Karibu.
Bariki, bariki viongozi wetu, tubariki watu wote, na utujalie nguvu tufanye kazi yako.
Na mpendwa msikilizaji, mara baada ya mapumziko hayo mafupi, muda huu moja kwa moja ninatazama ujumbe wako ambao umeniandikia hapa. Anasema, Kristo tumaini letu. Napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Father Mavula kwa mafundisho mazuri sana kuhusu jumuiya ndogo ndogo, hasa lugha ya kujisadaka. Ni Peter Msaki kutoka Shangarai, Arusha. Haya, asante sana. Mwingine anasema Kristo tumaini letu, anaitwa Hermani Mwangingo kutoka parokia Mtakatifu Gemma Galgani, Dodoma. Ana maswali mawili. Swali lake la kwanza linahoji watu huwepa kufika jumuiya kutokana na kutokuwa na mpangilio mzuri wa kuanza na kumaliza. Jumuiya inatakiwa kuchukua muda gani? Lakini pili, nini kifanyike ndani ya RC wanaume wafike jumuiya? Haya, nakushukuru sana Helman kwa ujumbe wako. Anasema mapendo daima kwa vitendo. Je, ni kwa namna gani jumuiya ndogo ndogo inaweza kuwa chumvi ya kukoleza imani katika Ukristo wetu? Pia kuna baadhi ya waamini wakishiriki jumuiya ndogo ndogo huona ni sawa na kwenda kanisani na kuacha kushiriki ibada au misa kipindi cha Dominika. Je, hii ni sawa? Ni Mama Beti wa Songea ametuma ujumbe huo. Lakini nikitazama mwingine hapa anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anaitwa Elisha John Zilahenda wa Itumbiko, Kakonko, Kigoma. Anasema kiukweli jumuiya ndogo ndogo ni kanisa dogo la imani. Asanteni sana kwa mafundisho haya mazuri. Haya, asante sana. Nikitazama ujumbe wake mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ninawashukuru kwa mada hii nzuri na kutuimarisha kwa jumuiya ndogo ndogo. Haya, asante sana ndugu yangu na karibu sana. Basi hizi ndizo zile ambazo zimenifikia kwa wakati huu, na sasa ni kukaribisha baba walau kwa kile ambacho msikilizaji ametushirikisha kwa siku hii leo. Karibu sana.
Asante. Mwongozo wa muda wa kuanza na kumaliza katika jumuiya ndogo ndogo ilikuwa swali la kwanza. Upi mpangilio? Watu wanaacha kwenda kwa sababu hakuna mpangilio mzuri wa kuanza na kumaliza.
Kumaliza.
Basi namna ya kwanza tuseme, tunapofanya jubilei ya miaka 50, miaka 50 ni mingi sana. Ni vizuri basi kujifanyia tathmini ninyi kama wanajumuiya katika kipengele hiki kwa mfano. Yaani tunafanya kwa namna gani? Tunaenda tu ili mradi mpaka tunamaliza, haijulikani ipo kwa namna gani, hakuna utaratibu. Au sasa ni wakati wa pekee wa kuanza kuwa na taratibu kwamba jumuiya Ni masaa 3, ama jumuiya ni masaa 2.5, au jumuiya ni lisali moja. Kwa hivyo kuwa na utaratibu, nani ataongea nini kwa namna gani na kushirikishana vipi kwa muda gani, ili basi walau wengine wasikwazike kwenda pengine kwa wakati na kumaliza kwa wakati. Ni muda wa kujitathmini kama jumuiya na kulingana pia na desturi mahalia, pasi kuwaweka pembeni wachungaji wenu, yani baba paroko na waandamizi wake au viongozi wa kanisa mahalia na waandamizi wake, katika namna ya kuamua maamuzi ya jumla yenye tija katika makuzi ya kiroho na mafaa ya wanajumuiya. Naweza kusema hivyo. Nini kifanyike kufanya wanaume kushiriki jumuiya ndogo ndogo? Swali hili Fred lilianza tangu jana. Nini kifanyike? Nisema namna ya kwanza ni namna hii ya kuweza kuelimishana sababu ya kushiriki jumuiya ndogo ndogo, faida za jumuiya ndogo ndogo, umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo, kufahamishana na kukumbushana. Baadaye kujaribu kuwafuata ama kuwaambia na kuwaelekeza ama kuwakaribisha ama kuwakumbusha. Lakini namna ya juu zaidi ni namna ambavyo tujisadake kwa kusali kwa moyo kwa ajili ya hawa ambao wana mioyo migumu. Nilisema tusinyoshee tu vidole wanaume, wapo pia hata mabinti hawaendi kabisa jumuiya ndogo ndogo. Wapo wa kutosha ambao wana maisha yao yani wameweka pembeni kabisa jumuiya ndogo ndogo. Wapo pia baadhi ya wakina mama pengine ambao pia hawaendi jumuiya ndogo ndogo. Kwa hivyo nini kifanyike ili watu wengi Wakristo wa Katoliki waone thamani na wapende kushiriki jumuiya ndogo ndogo, wakijaribu kupitishwa katika hizi faida hizi. Pengine wewe ambao umesikiliza vipindi vyetu hivi majuma haya, unaweza pia kutoa namna ya kufanya maandiko, machapisho au kuona namna ya kuwafikia watu na kuwaambia mambo haya tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, basi pengine inaweza ikawa ni tija pia kwao katika kuwapatia hamasa ya kujichotea huu utakatifu. Ni sawa kuacha misa na kushiriki jumuiya ndogo ndogo ambapo watu wamefanya? Si sawa kabisa. Si sawa kwa sababu jumuiya inatukutanisha sisi katika mafumo ambayo tumeyaeleza hapo katika vipengele hivyo vingi sana katika kujenga umoja wetu na kuimarisha Ukristo wetu. So Ukristo wetu unatimilika katika namna bora ya kushiriki kilele cha sala zote, kilele cha sadaka la adhimisho la Ekaristi Takatifu, katika kushiriki ibada zile ambazo tunaalikwa ama tunawiwa. Kwa hivyo ibada ya misa takatifu haina mbadala wowote katika maisha yetu ya Ukristo wetu. Kwa hivyo si sawa kusema mimi nashiriki jumuiya ndogo ndogo kwa sababu ya matakwa haya na yale ili nipate huduma, alafu baadaye kwenye misa haushiriki. Hakika utakuwa unacheza mchezo wa kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Haina faida na tija yoyote kwako. Fred, hayo yalikuwa ndio maswali ambayo tumepata kwa siku ya leo.
Haya, ni kushukuru sana baba kwa ufafanuzi huo. Wengi pia wanaendelea kutuma ujumbe hapa wakishukuru kwa mwendelezo wa kipindi hiki, hasa tukitazama juu ya jumuiya ndogo ndogo. Basi muda huu ni kukaribishe tena, ni kukaribishe walau basi tupate majumuisho kabla ya kuhitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Karibu sana baba.
Asante Fred. Basi tunaendelea kuangalia mada ya jumuiya ndogo ndogo. Lengo mahususi ni hamasa yetu ambayo makanisa anatupatia, hasa kanisa letu la Tanzania kwa mwaka huu tunapofanya maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Leo tumeangalia hiyo lugha ya kujisadaka. Tunapoangalia katika namna pana matone ya damu ya sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kututakatifuza sisi, kumbe na sisi kuna matendo madogo madogo ambayo tunayafanya katika maisha yetu. Lengo lake ni kutusaidia kuchota huo utakatifu kutokanao na nguvu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuwasaidia wengine pia kupata huo utakatifu. Jumuiya ndogo ndogo imekuwa ni kielelezo bora na mfano wa kuigwa wa maisha ya watu kuishi kindugu katika kusaidiana na kutakatifuzana. Mpendwa msikilizaji, tunapoangalia thamani ya ukombozi wetu tunajisikia fahari juu ya mtindo wetu wa kuishi imani yetu katika jumuiya ndogo ndogo. Basi tuhimizane, tusaidiane, tuelekezane umuhimu na faida za jumuiya ndogo ndogo. Inaposhindikana tuombeane. Yesu pale amesema, ndugu yako ukiona kwamba haelekei katika njia inayostahili, basi mfuate umwambie. Ukiona kwamba hataki kukubali, liite kanisa, watu wawili, wasaidie jamii, watu wawili watatu. Ukiona kwamba ni ngumu huyu mtu hapendi, mpeleke kwa viongozi wa kanisa. Ukiona kwamba imeshindikana, basi mchukulie kama mtoza ushuru na mtu wa mataifa. Maana yake nini? Sali na lia kwa uchungu sana kwa ajili yake, asije akapotea katika kujichotea Huku kujitakatifuza katika mafumbo ya jumuiya ndogo ndogo. Basi kwa leo tunaishia hapa, tukutane tena kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi cha leo ni namna bora ya maandalizi ya kipindi kijacho. Fred, asante na kushukuru kwa kutuongoza kwenye kipindi hiki cha leo. Tumshukuru Mungu kwa kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Asante kwa kutushirikisha mafumbo haya ambayo tumeshirikishana. Utusaidie sisi wote tujenge hamu ya kuongea lugha ya kujisadaka ili tuweze kujitakatifuza na kuwatakatifuza wengine kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, msaada wa Wakristo, Bwana awe nanyi.
Utuombee. Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu sasa na hata milele.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Ni kushukuru sana Baba, ni kutakie wakati ulio mwema na maandalizi mazuri ya kipindi kijacho.
Asante, nikushukuru pia na wewe Fred, nikutakia utu mwema kwa vipindi vijavyo.
Asante sana. Na mpendwa wa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya Faraja, ni kushukuru sana kwa kutuazima muda wako kusafiri pamoja nasi katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi kwa siku hii ya leo, tukiendelea kutazama juu ya jumuiya ndogo ndogo. Hasa leo tulijikita kutazama lugha ya kujisadaka. Niseme asante sana kwako ambaye umetuma ujumbe mfupi wa maandishi ukitushirikisha kwa kile ambacho umepata kusikiliza kupitia kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Kwa niaba yake Padre Dominic Mavula, misionari wa shirika la Damu Azizi Bwana wetu Yesu Kristo na mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni sistahili. Ninakutakia usikivu mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria Tanzania, iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja na roho moja katika Kristo. Kwa heri.